Sisi tumempata kiongozi mzuri ambaye ameapa hivi sasa, ndugu January Sungura. Kwa hiyo nimkaribishe sana kwenye serikali ya wanafunzi ambayo ni jukumu alilolipata kwamba sasa anatakiwa kuhakikisha kwamba amani, haki, wajibu hivi vinatekelezwa katika chuo chetu kwa muda wa mwaka mzima ambao atakuwa katika uongozi. Niweze kushauri serikali inayoingia madarakani. Daima serikali ni kiunganishi kati ya wanafunzi na utawala. Hivyo anatakiwa kutumia nafasi aliyopewa kama sehemu ya kuonyesha uwezo wa kuweza kuwaongoza wenzake kwa kuhakikisha kwamba walau wanapata huduma muhimu na vile vile wanakuwa na mahusiano mazuri wanapokuwa chuoni, kwa maana kwamba mazingira yawe ni rafiki kwa wasomi kuweza kupata elimu kile walichokitarajia kuja kukipata hapa chuoni. Na kama kunakuwa na matatizo, kwa sababu katika serikali kuna matatizo mengi ambayo kuta yanajitokeza, basi walau kipimo cha usomi kitakuwa ni uwezo binafsi wa kuweza kutatua matatizo yanapojitokeza, kwa maana kwamba kuwe na utaratibu wa kuweza kufikisha hoja. Kuna hoja ambayo ni ya msingi ya wanafunzi, utaratibu unapofuatwa, basi hili linaweza kumfanya mwanafunzi au kufanya serikali ikafanya kazi katika ufanisi mzuri. Naomba tu wasiogope kuingia kwenye ofisi zetu kwa ajili ya kupata ushauri. Tutawaelekeza kipi kizuri, kipi kibaya, na tutaweza kuweka utaratibu mzuri zaidi. Kwa hiyo akiwa na hoja asisite kuingia ofisini kwetu. Karibu. Kimsingi ni kwanza anatakiwa kutambua wanafunzi wenzake wana hali gani kwa wakati huo, kwa sababu usipotambua mtu unayemhudumia ana mahitaji gani, ni vigumu sana kumsaidia. Ni vizuri awatambue wenzake, na wakati huo huo, kwa sababu yeye amepata tiketi ya kuwasiliana na utawala, aweze kuwasiliana na utawala ili kuweza kutoa taarifa ambazo zitakuwa ni yakinifu kwa wenzake ili waweze kumwelewa na hivyo kuweza kufanya majukumu yao bila tatizo.